Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kwenye Nyundo Sports ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter. Leo kwenye uchambuzi wetu tuko na tutazungumzia namna ya ubora ama sifa baina ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na yule beki kutokea Kongo. Hapa namzungumzia Inonga Baka. Inonga Baka na Bakari Nondo Mwamnyeto, kumekuwa na mkanganyiko wa muda mrefu, ni nani zaidi ya mwenzie, na hapa niko na mchambuzi mahiri zaidi ambaye ni mchambuzi Kisoma, atatueleza ni kwa namna gani ama ni vipi, ni nani ni bora kulingana na sifa ambazo atakuwa kuzitoa, na wewe tutaruhusu maoni yako juu ya kile ambacho unachokizani ni nani bora, nani si bora. Labda kwa kuanza kabisa, tumkaribishe mchambuzi Kisoma na aweze kuanza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Mchambuzi Kisoma, karibu.
Asante, asante. Na mimi nianze direct kwenye pointi moja kwa moja, naenda kumchambua Bakari Nondo Mwamnyeto, sifa ambazo yuko nazo na kile ambacho amekionyesha katika msimu huu. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa ni beki bora, amekuwa ni beki bora kwa kipindi chote, kwa sababu ni beki mwenye clean sheet nyingi ukilinganisha na mabeki wengine katika ligi. Kwa kuwa tunamlinganisha na Inonga, tukilinganisha baina ya mabeki hao wawili, bado Inonga hawezi kumzidi Bakari Nondo kwa sababu ukuta wake Inonga unaonekana umeruhusu magoli mengi zaidi kuliko ukuta wa Bakari Nondo. Lakini pia vile vile sifa nyingine ambayo yuko nayo Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki ambaye ana umbo bora. Tukizungumzia miongoni mwa mabeki ambao wana umbo bora, huwezi kumwacha Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni kwamba ana ile bodi ambayo inashawishi kwamba huyu ni mlinzi wa kati, height yake yani nazungumzia urefu na yani tukizungumzia urefu tunamaanisha kimo ambacho yuko nacho.
Ni kubwa kwa maana ya urefu ni ndio
Ana kimo kizuri ambacho kinaruhusu kuzuia mipira ya juu na pia fitness yake iko vizuri katika kubloku mipira.
mpira
Lakini pia vile vile tukiangalia sifa nyingine ni beki ambaye anabeba uongozi katika safu ya ulinzi. Yani maana yake mabeki wengine wanapokuwepo katika safu ya ulinzi wanatumaini kitu kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto.
kwa Nondo Mwamnyeto
Hiyo ni sifa nyingine. Lakini pia vile vile sifa kubwa na nzito zaidi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ni nidhamu. Ni beki ambaye ana nidhamu kubwa, kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa soka wachezaji ambao huwa wanaongoza kwa kupata kadi za njano na kadi nyekundu ni mabeki. Lakini tukiangalia Enock huyu Bakari Nondo Mwamnyeto ameonekana kuwa ni beki ambaye ana nidhamu, kwa maana msimu mzima ukilinganisha na mabeki wengine unaweza kukuta yeye ndo amepokea kadi chache za njano ukilinganisha na mabeki wengine.
chache. Labda moja kwa moja baada ya kumsikia sifa ambazo yuko nazo Mwamnyeto, wewe kama msikilizaji wa Nyundo TV, kama una comment aina yoyote ama una lolote la kuuliza juu ya Bakari Nondo Mwamnyeto, unaweza kudrop comment yako hapo chini na ukajibiwa moja kwa moja hapa hapa. Basi hivyo hivyo tuende moja kwa moja kwenye sifa ambazo Inonga Baka ambazo tutakuwa nazo pengine Mwamnyeto ana. Baada ya kusikia sifa za Mwamnyeto, tuende moja kwa moja kwenye sifa za Inonga Baka.
Enock Inonga Baka naye pia ni beki mzuri kwa nafasi yake kwa kile ambacho amekionyesha katika msimu huu kwenye NBC Premier League. Lakini nikianza na sifa ya kwanza ya Enock Inonga Baka. Sifa ya kwanza ni beki ambaye ni mzuri sana kwenye kufanya marking. Nazungumzia man to man marking. Yaani maana yake anaposimama katika eneo la ulinzi anahakikisha forward. Anaposimama forward na yeye yuko hapo.
Yupo,
Kwa hiyo hiyo ni sifa ambayo inaanza kumbeba Enock Inonga Baka.
yaani ni mtu anayenusa hatari sana,
Yani eneo likiwa tu lina hatari basi utaona anawahi kusogea pale. Lakini pia vile vile sifa nyingine ambayo yuko nayo Enock Inonga Baka, yeye ni mtaalamu kwenye sliding tackle. Mipira ya kuselelekea tunasema hivyo kwa Kiswahili ambacho kinakuwa rahisi kwa Tanzania.
tackling
Kama tulivyoshuhudia katika baadhi ya mechi akiwemo mechi na watani wa jadi, zile sliding tackle ambazo alikuwa anazifanya hadi ndani ya 18 na zikawa hazileti madhara. Hiyo ni sifa ambayo inambeba Enock Inonga. Lakini pia vile vile kama tulivyosema, ana kitu kinaitwa aggressive, yani yule kuapia katika matukio mengi ya hatari, kwamba yani pakitokea tukio yeye anakuwa wa kwanza kufika kabla mabeki wengine, ukilinganisha mabeki kama Onyango pamoja na mwenzake Wawa katika kikosi cha Simba.
kwa haraka zaidi.
Lakini tumalizie sifa ya mwisho ambayo yuko nayo Enock Inonga ni mhamasishaji pindi anapokuwa uwanjani. Yani ni mtu ambaye anatia hamasa juu ya kuichezesha Timu. Hizo ni sifa kuu nne ambazo zinambeba Enock Inonga Baka.
Basi baada ya kusikia sifa hizo kutoka kwa mchambuzi Kisoma, kuna uwezekano ama kuna lile ambalo pengine atakuwa amelisahau ama lipo ambalo unalijua zaidi, unaweza kutoa sifa miongoni mwa mabeki hao wawili na zikapita hapa hapa tukazisoma moja kwa moja kama vile ambavyo huwa tunafanya muda wote. Baada ya kuzisikia sifa hizo, je, wewe unatuambia nini kwamba ni nani ni bora kati yao, kati ya Mwamnyeto, Bakari Nondo pamoja na Enock Inonga Baka, yupi ni bora ama yupi anastahili kuwa beki bora wa msimu wa NBC Premier League? Hilo tunakuachia wewe na tunafunga hivi sasa na kufikia tamati juu ya kulinganisha mlinganisho wa ubora baina ya Enock Inonga Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, na nikutakie kila la heri, nikiwa mimi Alinyo 169 kaka presenter na mchambuzi Kisoma, nikutakie usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Shukrani.